Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu Baraka, popote pale ulipo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu mara tena kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ukurasa wa habari za michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Ekala Jaden. Kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao, msikilizaji, nasema asante na karibu, tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi mwisho. Kabla ya uchambuzi wetu kwa kina, hebu fuateni ukurasa wa habari muhimu ambao unaletwa hapa naye Bi Bukuru Tantine Aldama. Habari yako Bi Bukuru?
Salama kabisa. Asante sana Nikodem Kashindi kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo hii, ambako tutaanzia katika mji wa Baraka. Shirika la CNPD limekanusha katukatu habari za uongo zinazotaja kuwa Profesa Néhémie Mwilanya Wilondja kuwa nyuma ya mradi wa ujenzi ndani ya uwanja wa zamani wa ndege ndani ya mji wa Baraka ambao unakuwa na mvutano kati ya raia nao uongozi wa mji. Shirika hilo la CNPD linaomba kwa uongozi wa mji kusimamisha kazi zote ili kuchunguza sheria na kuwepo na makubaliano kati ya pande mbili. Na huko Mkolwe, hali ya usalama haikuwa yenye kuridhisha kwa wananchi wa kijiji cha Mkolwe ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi mnamo usiku wa siku ya 4 ya wiki tunayo, baada ya milio ya risasi kusikika kwa wingi eneo hilo, risasi ambazo zimepigwa nao wazalendo wa Biloze Bishake Bishambuke. Na nchini Burundi, mamlaka nchini Burundi imewataka watu wanaoishi pembezoni mwa ziwa Tanganyika katika mji wa Bujumbura kuhama makazi yao kwa muda wa wiki mbili. Hivyo ni kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua zinazonyesha mara kwa mara mjini Burundi. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Nikodem Kashindi.
Asante kwa ukurasa huu msikilizaji, na sasa tufungue pazia la uchambuzi wa habari zetu tukianzia katika mji wa Baraka ambako mbunge wa taifa mchaguliwa wa Fizi Baraka, jogoo wa mji, mwanasheria Jean-Jacques Elakano amesema kusikitishwa vya kutosha na matatizo mbalimbali yanayokumba raia wake kama vile ongezeko la vituo vya askari polisi wa barabarani, raia wengi kupoteza viwanja vyao kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Tanganyika na pia swala la usalama mdogo. Huyo ametoa pole kwa wananchi wote wa Fizi Baraka kutokana na matatizo mbalimbali yanayokuwa yakiwakabili katika siku hizi. Mengi zaidi na mwenzetu Antoine Malashi katika studio zetu.
Ujumbe huo wa pole ameutoa alipokuwa akihojiwa na Radio Kivu akiwa mjini Kinshasa, ambako ilikuwa fursa kwake kuonesha kuwa ni vyema watu kuungana ili kupiganisha suala la usalama mdogo kwa kuwa wanataja wahalifu. Vile vile ongezeko la vituo vya askari polisi wa Baraka ni lazima lipate suluhisho, kwani ni unyanyasaji kwa raia, kama alivyoeleza mbunge wa taifa jogoo wa jiji Jean-Jacques Elakano.
Ila katika matatizo yote kuna mengine ambayo hatukugusia, kama vile unatoka kusema. Kuna yale kama matatizo ya insécurité. Sasa hivi nyumbani kunakuwa insécurité nyingi sana, ambao mtu unapolala hauna imani kama utalamka sawa, unaweza katembelewa unakufa, na ni jambo ambalo tulikuwa tulizoee na inazorotesha usalama. Kuna hii tatizo pia ya montée ya mai ya Lac Tanganyika ambayo inafanya ndugu zetu wengi kukosa makazi na kukosa nafasi ya kulala. Hiyo inatia tatizo nyingi sana, na mimi kama mbunge Familia nyingi ambazo ziko na ishi vraiment matatizo nazipatia pole, nikiwaambia kwamba tuko nafuatilia hayo mambo sasa hivi. Labda haijakuwa wakati mwafaka kusema lolote juu hatujaingiza ile samaki kwenye filet, ila nafikiria hatutawasahau. Kunakuwa pia matatizo ya raia ambao wanakuta nauli zao, wengi wanatembea kwenye pikipiki, wengine kwenye magari. Polisi de roulage na multiplier ma barriere. Ukiangalia kama Mbaraka kunakuwa barriere ya Kalunja, kunakuwa barriere ya huko Katanga, na hiyo inachanganya watu. Hiyo yote ni matatizo ambayo yako, ijapokuwa tukuiandika kwenye barua. Kunakuwa pia tatizo ambalo nilizungumza naye ya hiyo mabariere. Unakuta kunakuwa barriere ya PCR pale Kalunja, kunakuwa barriere ya PCR pale Katanga. Muvile moya kunakuwa barriere mbili ambazo zinatia watu katika hali ambayo yenyewe sio nzuri. Na waza hiyo nayo niliweza kuizungumzia huku mkuu wa PCR ambaye ametokea huko nyumbani kwetu Fizi aliomba kukutana na mimi, nimwambia sito kupokea kabla sijaona ile barriere zinatoka. Nafikiria kama watatia barriere iwe moja, pana barriere mbili mumungini moja, kwa sababu konsekansi itakuwa nini? Ni bei ya nauli itapanda na ni raia yetu ndio watasumbuka. Na waza nimeongea na meya, nina imani ya kwamba atatekeleza.
Huyu amehakikisha kufika kwake mjini Bukavu hivi karibuni, huku akiomba raia wa Fizi na Baraka kumuunga mkono katika harakati za uandaji alimo kwa sasa, kama alivyorejea mara tena.
Nawaza bwana journaliste, kama gisi unasema, na hakikisha kweli nitakuwa jijini Bukavu siku ya posho, na sijakuwa na commentaire yote. Wale watakaojiweza kuja kunipokea waje, hatuna uwezo ama pesa za kuleta kijiji kizima, ila wale ambao wana uwezo wao wapendelevu wanasema tutaenda kumsalimia na kumuona Jean-Jacques. Antuka nitawakaribisha na nitaongea nao na nitawapongeza, ila wale watakaobaki wawe na mie kiroho na waniombee huku nikisema ya kwamba mimi ni mvuvi na niko natafuta nipate samaki kubwa, kama ni sangala, kama ni kafyeke, amkini tu kijiji chetu, nyumbani kwetu, watu wafurahi na waone manufaa. Nimeshawahi kusema mara nyingi ya kwamba kama nimeingia kwenye siasa ni kwa sababu niache angalau alama, na ninapenda mimi kwenye umula wangu ambao nimepewa na raia ambao wamenifanya kama mchaguliwa bora wa tarafa la Fizi, nataka angalau na mimi niache alama ili miaka itakao kuja waseme Jean-Jacques Elakano mie wa Jogo aliwezaka angalau kufanya hiki. Hiyo ndio kitu kinaniturumante usiku na mchana. Nafikiria Mungu aliye juu ya mbingu atanisaidia. Kwa mengine sina commentaire ingine yoyote. Nawaza mi mwenyewe napangilia kufika Fizi hapa karibuni, na nitaongea na raia kuwaambia nini ilituma mimi nifanya hivi, nini ilituma nichukue uamuzi na lengo langu ni nini, eske nitafikia lengo langu, eske sitafikia lengo langu. Nitakuwa na muda wa kuongea na raia.
Tubaki tu katika mji wa Baraka kama mlivyojuzwa katika ukurasa wa habari muhimu ni kwamba shirika la CNPD limekanusha katukatu habari za uongo zinazotaja kuwa Profesa Néhémie Mwilanya Wilondja kuwa nyuma ya mradi wa ujenzi ndani ya uwanja wa zamani wa ndege mjini Baraka ambao kwa sasa unakuwa na mvutano mkubwa kati ya raia na uongozi wa mji huu. Shirika hilo la maendeleo la CNPD linaomba kwa uongozi wa mji wa Baraka kusimamisha kwa kazi zote kwa muda ili kuchunguza sheria na kuwepo pia makubaliano kati ya pande zote mbili. Ripoti ya mwenzetu Safari Alimasi Lwendo yaangazia zaidi hapa studioni.
Katika mazungumzo naye Bengo Masi, mratibu wa shirika hilo la CNPD tarafani Fizi, ameambia Radio Kivu kuwa kumtaja Profesa Néhémie Mwilanya Wilondja katika masuala ya uwanja wa zamani wa ndege ni kama kumpaka matope, kwani hakuhusishwa kwa mbali au kwa karibu katika mradi huo kama alivyoeleza.
Kwa kweli nasi tumesikia habari zimezuka kabisa za hiyo kazi ndani ya uwanja wa ndege, gisi uongozi wa jiji unagabula zile parcele kwa sababu ya kuweza kufanya mradi fulani mule ndani. Nitaweza kuonesha watu kama umbalimbali na gisi wanavyowaza. Si CNPD na Profesa Néhémie Mwilanya pia hayupo nyuma ya huo mradi wala haujui.
Yeye hakuhusishwa wala hahusiki kabisa na mradi unaofanyika humu ndani. Huu ni mradi wa uongozi wa jiji ya Baraka, na gizani swali zote wanaweza wakauliza uongozi wa jiji, wasiwazie kabisa kama Profesa Néhémie Mwilanya yuko nyuma ya mradi. Hahusiki kabisa kwa karibu wala kwa mbali, hahusiki kabisa nao mradi.
Kwa sababu inasemekana kwamba Néhémie ni notable mkubwa huku, na wenda hilo haliwezi likawa bila yeye kuingiza mguu ndani.
Ndiyo ni notable huku lakini nimeonesha kama ile kazi inatengenezwa na uongozi wa jiji. Uongozi wa jiji ni serikali. Wakati uongozi wa jiji ulikamata mipangilio ya kuweza kufanya kazi yenye wako nafanya, hawakumuhusisha Profesa Néhémie Mwilanya. Hakuhusishwa na ajue lolote nalo fanyika mule ndani. Mtu anaweza akaseme kama asapoti wala akatae kama amejua kabisa letenel za botisele kitu, lakini yeye kabisa hajue chochote. Watu watoe kabisa imani wala mawazo ya kusema kama Profesa Néhémie Mwilanya anaweza wala yuko nyuma ya huo mradi. Hapana, hajue kitu kwa sababu ya hiyo kazi inayofanyika humo ndani, hajue kitu.
Na alipoulizwa licha kwamba wakuhusishwa katika mchakato wa mradi wenye kuwa ndani ya uwanja wa ndege wa zamani, wao kama shirika la maendeleo la CNPD na ambalo linaunga mkono miradi mbalimbali ya Profesa Néhémie Mwilanya wako upande gani kwa sasa, Ebengo Masi ametoa mwangaza.
Sisi hatutasema kama tuko upande tunachukia wala tunakubali, lakini kitu ambacho tunaweza kuonesha pande zote, ngambo ya serikali na ngambo ya raia, ni kuweza kusema kama nchi na sheria zake, na kila kitu kinapofanyika kinapaswa kufata sheria gisi inavyosema. Kwa sababu sisi hatukuhusishwa, hatuyui kama ile kazi walianza namna gani. Ni vizuri kuanza serikali, viongozi wa jiji, société civile na raia yote waweze kufanya observation ya sheria ya nchi gisi inavyosema kwa kuweza kufanya miradi kama na ile, kwani zile sheria ndizo zinazosaidia ili kila watu ambao wanahusika waweze kuona umuhimu wa ile kazi inayofanyika sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema na kuomba serikali ya jiji la Baraka na raia wote kupitia shirika la raia kuweza kukaa chini kwa kuweza kufanya ile kazi kulingana na sheria gisi inavyosema. Labda ile tofauti ilisababishwa na itilafu fulani, labda mambo fulani ilifanyika kinyume na sheria, basi waweze kuanza kusitisha zile kazi, wakae chini na waweze kuangalia namna gani wanaweza kusikilizana ili kama kuna muhimu ile kazi ifanyike, wala kama itafanyika meyote ipite chini ya imani ya sheria ya nchi zinazosimamishwa mwile domain.
Licha ya kwamba Profesa Néhémie Mwilanya hakuhusishwa kama gisi umesema, lakini yeye ni notable mkubwa wa huku Ubembe. Kwa nini anakaa kimya?
Profesa Néhémie Mwilanya yuko kimya. Nadhani ye sauti mnaosikia hapa ni kama vile Profesa Néhémie Mwilanya anaongea. Ye ni kweli ni notable wa huku Fizi na watu wanalazima kuwa namsikia wakati jambo lolote linapotokea, wanapenda kuwa namsikia. Na kulingana na ile jambo ambalo linazusha leo tatizo kubwa kati ya uongozi wa jiji na raia, basi yeye kama vile mtu mwenye anafanya sheria, mwenye anaelewa sheria, ndio maana sisi tunakamata position ya kusema kama ni vizuri kutekeleza sheria.
Mwishowe, mratibu wa shirika hilo la Compagnon de Néhémie pour la Paix et le Développement CNPD kwa kifupi, ameomba kwa uongozi wa muji wa Baraka kusitisha kwanza kazi zile ili kuwepo na makubaliano baada ya kuchunguza sheria, lakini pia akiomba kwa raia wa Fizi Baraka kuwa na matumaini. Naye Profesa Néhémie Mwilanya huyu hapa amerejea mara tena.
Na kwa sababu mzozo deja huko, ndio maana tunalomba wanaweza simamisha kwanza zile kazi ili waangalie kwenye wanapashwa kuanzia procedure upya. Sisi kama tunasema kama tukuhusishwa, ile wenda ingetusaidia kuweza kujifunza kuyua namna yenye ule mradi unafanyika. Tunasikia sikia tu mahabari, ni meya wala ni société civile Hayatukontakte kuweza kutuambia nini kinachoendeka. Tunasikia kumarejo na watu wengine wanasema sema. Sisi tutaweza kuambia raia wa Baraka na wa Fizi mzima kama Profesa Néhémie Mwilanya hayuko mbali na raia wake kama isi watu wanavyowazia. Yuko karibu na raia wake na yuko napigania raia yake, na watu wasiwe na mawazo ya kuwa na hunda bitu fulani, kitu fulani kifanyika waanze kumzingizia Profesa Néhémie Mwilanya. Profesa Néhémie Mwilanya hakuachilia raia, yuko na raia wake, na kazi anazofanya ni kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo tena zaidi ndani ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka. Watu waendelee tena kumsapoti, kwani ni mtoto wetu na anategemea kabisa sapoti yetu ndio tunaweza kupatia nguvu kwa kuweza kuendelea mbele zaidi.
Huko Mukolwe hali ya usalama haikuwa yenye kuridhisha kwa wananchi wa kijiji cha Mukolwe ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi mnamo usiku wa siku ya nne ya wiki tunayo, baada ya milio nyingi ya risasi kusikika kwa wingi eneo hilo, risasi ambazo zimesadikika kupigwa nao wazalendo kundi la Biloze Bishake Bishambuke. Kwa mujibu wake Bwana Rashid, kiongozi wa shirika la raia ndani ya usultani huo wa Bashimunyaka Kaskazini, ameonyesha kuwa hali ya usalama imeanza kuzorota pale ambapo kamanda wa Biloze Bishake Bishambuke amepatwa na maradhi ya ghafla, ndipo walinzi pamoja na kikosi chake wameanza kufyatua risasi nyingi, huku wakimtishia baba wa kamanda huyo maisha kuwa na kumtuhumu kuwa chanzo cha ugonjwa wa mtoto wake kutokana na maswala ya kiuchawi. Huyu hapa ameeleza kwenye laini ya simu ya Radio Kivu mkuu kiongozi wa shirika la raia Bwana Rashidi.
Kuwa ni jana mida ya saa 3 kwenda saa 4 za usiku kuliweza kusikilika masase takriban 17, 17 bar. Mbo yasemekana kuwa ni baada ya kiongozi wa Bishake Bishambuke kupata maradhi ya ghafla na kuweza kupelekwa mara moja hospitalini Centre de Sante ya Mkolwe. Alipofika ku Centre de Sante Mkolwe, ilionekana hali kwenda inazofika zaidi. Ndipo sasa kulitoka kingine kikosi kule juu baada ya kupata taarifa ya kiongozi wao, ndipo walishuka na sasa walishuka kama walikuwa kuja mejidroge, na ndo pakaonekana umoja wawili waliweza kufyatua yale masase kwa baba yake mzazi ya huyo kiongozi wao, wakitishia kuwa yeye ndo mhusika wa yale magonjwa ya ghafla. Kwa hiyo kamanda wao wasipopona watamalizia maisha. Kwa hiyo wakaweza kupiga sasa yale masase kiholela kungambo ya kumtishia baba yao mzazi.
Je, hiyo hali haikuzorotesha usalama katika maeneo hayo ya Mukolwe?
Usalama lazima uzorote. Masasi ya usiku watu walishtuka, kumekuja nini? Tu hayakuwa madogo kwa kunalia masasi 17. Bo, kwa siku ya leo hali ilikuwa salama baada tu ya kutambulika ni wanani wahusika. Baada ya kutambulika sababu za kufanya ile hali ilikuwa salama baada ya kuona jeshi la taifa kufika pale na kufanya mankete, raia ilijisikia raha kuona jeshi la taifa. Sisi kama vile shirika la raia tunalaani kwanza, tunalaani kitendo hicho kwa sababu ni kitendo ambacho kinaweza kutishia usalama na kuzorotesha usalama wa raia. Kupitia hicho tunakilaani kitendo kama hicho, na tunaomba tujuru serikali kuingilia kati masuala kama hayo ya kuzorotesha usalama wa raia, kwa sababu ndani ya group yetu tuko na haja ya usalama wa kudumu.
Na ili kujua nini kinachojiri katika ulimwengu wa soka, hebu nampa nafasi mwenzangu Omari Makelele Ozile kwa ukurasa wa habari za michezo na burudani. Karibu Ozile.
Na barabara kabisa. Leo katika habari za michezo ni kwamba kikao cha ukaguzi ya michuano ya playoff hatua yake ya awali kilifanyika mchana wa siku ya Ijumaa ya wiki tunayo, na matokeo yalibaki vile vile ilivyokuwa uwanjani kama alivyothibitisha hapa mwenyekiti wa soka tarafani Fizi Bwana Salemo Santo wa Mwabi maarufu Magufuli.
Katanga mafilets zilivimba bwana journaliste, na kila mtu anajua marésultats zake na njo résultats ziko. Tulitoa madocuments déjà, ziko pale kwa kusema kila mtu ajue nafasi yake.
Hata hivyo, michuano hiyo hatua yake ya marudio itaanza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ya tariki 13 Aprili 2024 katika uwanja wa Maendeleo hapa nyumbani Baraka, kama hali ya uwanja huo utaweza kuruhusu. Na kama hali haiko vizuri katika uwanja huo, mechi ya kwanza itapigwa hapa, ila mechi zingine zitapelekwa huko Katanga, mahali ambako hali ya uwanja iko vizuri, kama alivyorejea mara tena mwenyekiti Bwana Salimo Santo wa Mwabi.
Samedi tunaanza match retour mu stade ya hapa kwetu Baraka. Mais ingara condition moya, tutaangalia gisi itakuwa gisi tunatanza kiwanja hapa, paske kiwanja kinakufa. Tukiona ile match ya kwanza inaenda mzuri wala ya pili, tunaendelea hapa match retour. Mais kama viende mzuri, tunaendelea tena Katanga, paske ile stade ya Tata Nombi iko na kata mzizi wa fitina kabisa.
Mwenyekiti, oni kama itakuwa ni kuchanganya vilabu na wapendelevu wa soka.
So naona hata mabilau wenyewe wanapenda Katanga kushindia hapa. Ashaona hiki kiwanja hiki akipermettre kucheza kambi ya mzuri.
Tukumbushe kuwa mechi ambazo ziko katika programu ya siku ya Jumamosi ya wiki hii, ambako majira ya saa 7 kamili FC Tujen watapepetana vikali dhidi ya FC Katanga Sport. Mechi ya kwanza timu ya Katanga Sport waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1, na mechi ya saa 9 kamili FC Cafe du Congo watapepetana vikali dhidi ya FC Mwemezi Sport. Mechi yao ya kwanza walitoka sare ya kufungana mabao 2-2. Tusubiri itakuwa namna gani mechi hizo siku ya Jumamosi. Huko katika bara la Ulaya, tuanzie katika nchi ya Uingereza, ni kwamba michuano ya Premier League itaanza kutimua vumbi siku ya Jumamosi, ambako mechi takriban 6 ziko katika programu ya kupigwa. Majira ya saa 7 na dakika 30 Newcastle katika uwanja wake wa nyumbani wa St James Park watawapokea vijana wa Tottenham Hotspur, huku majira ya saa 10 mechi 4 zitapigwa. Brentford watawapokea vijana wa Sheffield United. Burnley watapepetana vikali dhidi ya Brighton. Manchester City katika uwanja wa Etihad watawapokea vijana wa Luton Town, na timu ya Nottingham Forest watawakaribisha vijana wa Wolverhampton Wanderers. Majira ya saa 12 dakika 30 Bournemouth watawapokea vijana wa Manchester United. Na huko katika nchi ya Uhispania maarufu Liga Santander ni kwamba michuano itaanza kutimua vumbi, ambako majira saa 8 kamili Atletico Madrid katika uwanja wake wa nyumbani wa Wanda Metropolitano watawapokea vijana wa Girona, huku majira saa 10 na dakika 15 Rayo Vallecano watapepetana vikali dhidi ya Getafe, na majira saa 12 dakika 30 jioni Real Mallorca watawakaribisha vijana wa Real Madrid, na majira saa 3 za usiku Cadiz watakata mzizi wa fitina dhidi ya vijana wa FC Barcelona. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi sasa, kumbuka kwamba unasikiliza vema uchambuzi wa habari zetu ukikujia moja kwa moja kutoka kituo bora cha matangazo redio ya kijamii Kivu, tukitangaza kutoka katika mji wa Baraka kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika ukurasa wa habari za kimataifa ni kwamba mamlaka nchini Burundi imewataka watu wanaoishi pembezoni mwa ziwa Tanganyika katika mji mkuu wa Bujumbura kuhama makazi yao kwa muda wa wiki 2 pekee. Hivyo ni kutokana na mafuriko yanayokuwa yakisababishwa na mvua nyingi zinazonyesha mara kwa mara katika maeneo hayo ya nchi ya Burundi. Ili kujua mengi zaidi, tunajiunga naye mwenzetu Bukuru Elias Daniel kutoka katika mji mkuu wa Burundi huko Bujumbura.
Hatua hiyo imechukuliwa na serikali baada ya mvua kuendelea kunyesha kwa siku mbili mfululizo na kusababisha maafa makubwa ikiwemo watu watatu kuyapoteza maisha, nyumba zaidi ya 300 kubomoka huku watu watano wakiwa hawajulikani walipo. Wananchi wanaoishi katika kata ya Gatumba na Kibenga mjini Bujumbura wameelezea baadhi yao kutokuwa kitu chochote, huku wengine wakiyapoteza maisha wakiwemo watoto wachanga.
Yabaye Imana yo kugira turokoke dusohoke tuve muri ayo mazu. Abana bamwe baratwawe, hari uwo basamye ari mu ntebe, hari n'uwaraye atembye rwose twamumuze n'umuvyimba.
Ilikuwa kama bahati sisi kutoka ndani ya nyumba zetu. Watoto wamesombwa na maji, kuna mwingine tumemkosa hata mwili wake hatujaupata.
Ubu turaha turi mu kajendegete, ntitugira ayo ducira n'ayo tumira, ntitugira ishenge na rugero.
Kwa sasa tujui la kufanya, tumejikunyata hapa. Ambao wana sehemu ya kwenda wako wanahama, lakini sisi tumeshindwa twende wapi?
Abafise iyo baja bariko barimuka, nayo twe twabuze iyo tuja n'iyo tuva.
Aha twituniye ngaha nyene uku nyene atako turi bubigenze.
Kubera ngaho hariho n'umwana twabuze w'uruyoya yatwawe, n'ubu ntituramenya ikiziga ciwe, irengero ryiwe.
Hapa kuna mtoto mchanga tulimkosa, hata mwili wake bado haujapatikana hadi kufikia sasa.
Si ukuvuga ngo ni wenyine, hariho n'abandi bariko batwawe nyene, abana batazi barengeye.
Si yeye tu peke yake, kuna hata wengine ambao wamesombwa na mafuriko. Na kwa watu ambao tunaishi hapa, hakuna hata mmoja ambaye ameokoa kitu katika nyumba yake.
Kubera mu bintu byose byari ngaha, mu bantu bose twaba ngaha, nta muntu yigeze utora n'ikintu na kimwe.
Meya wa jiji la Bujumbura Jimmy Hatungimana amewataka watu kuhama katika maeneo yaliyoathirika kwa ajili ya kuwapisha wataalamu.
Na nico gituma tuce dusaba abenegihugu kuno munsi kuva aya masaha umwe wese ubishoboye abahinga bo muri OBUHA na Croix Rouge bagerageze gukora ivyo bajejwe.
Ndio maana tunawaomba watu wanaoishi hapa kuhama kuanzia sasa, wawapishe wataalamu toka serikalini na shirika la Msalaba Mwekundu waangalie kitu cha kusaidia. Nikiripoti kutoka mjini Bujumbura, Bukuru Elias Danieli.
Huko Fizi Kati, makao makuu ya tarafa, ni kwamba mwili wa mama mmoja aliyeitwa kwa jina la Esther, mkaaji wa kata la Majengo pa Fizi Center, umeokotwa nao raia wa maeneo hayo mchana wa siku ya tano ya wiki tunayo, ukiwa na dalili za kunyongwa. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia tarafani Fizi limetoa kwanza mkono wa pole kwa familia ambayo imekumbwa na msiba huo mkubwa, huku upande mwingine ikitaja kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho ambacho ni alama kubwa ya kuonesha usalama mdogo katika maeneo ya Fizi ya Kati. Uthibitisho ni wake Dominique Asakia, mmoja kati ya viongozi wa shirika jipya la raia tarafani Fizi, ambaye ameonyesha kuwa mwili wa marehemu umeokotwa baada ya kupotea kwa muda wa siku 4 katika mazingira tete, kama alivyoeleza kwenye laini ya simu ya redio ya kijamii Kivu kutoka huko Fizi, mkuu kiongozi huyo wa shirika jipya la raia.
Leo siku ya tano tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka huu, wakaaji wa hapa Fizi makao makuu ya tarafa, hususan katika kata la Majengo, wamekuta asubuhi mwili wa mama mmoja ajulikanaye kwa jina ya Mama Esther bila uhai na umekwisha anza haribika. Mama huyo Esther amekutwa amefungwa kamba na mwili umeanza haribika kabisa. Mama ameacha watoto watatu, na tulipuuliza bwana yake ametuambia ni apata sasa siku 4 ndiyo mke wake alipotea nyumbani na hivyo amekuta amefariki. Sasa tukamuuliza, sasa mke wako amepotea nyumbani na au kujulisha hata kitengo kimoja? Vraiment bwana yake hakukuwa na la kutujibia, isipokuwa alikuwa na kumenye machozi ya mingi. Mama huyo Esther ni Mbembe, ni wa kabila ya Kibembe, kwabo ni Tota, na bwana yake wametuambia kama ni wa kabila la Baemba. Sisi kama vile shirika jipya la kiraia, vraiment hiyo ni hata ya insécurité, tumekondania hayo sana tena sana, na tunaomba wakuu viongozi wafuatilie jambo hilo ili muhusika awajibike.
Umesitishwa Alhamisi ya tariki 11 Aprili mwaka huu 2024 mgomo wa uchukuzi wa watu pamoja na mizigo ndani ya mji mkuu wa mkoa huu wa Kivu ya Kusini huko Bukavu, uliokuwa umepangiliwa kufanyika kwa muda wa siku 3 pekee. Hivyo ni kutokana na unyanyasaji unaoendeshwa nao askari polisi wa usalama wa barabarani. Radio Kivu Bukavu tunajiunga na mwenzetu Louise Busane Lisiene kwa ripoti kamili.
Tangu siku ya pili hadi siku ya ine hakuna gari ama pigipigi ya uchukuzi wa pamoja iliyoonekana barabarani isiyokuwa gari za kipekee na zile za shirika zisizokuwa za serikali, pia lori kubwa za kubeba vyombo vya ujenzi. Madereva pia watembeza pigipigi walionekana kuheshimu mwito huo kulingana na namna walionekana kuteseka na ushuru pia unyanyasaji usiokuwa na kipimo. Barabara ilionekana kuwa wazi siku hizi kiasi ya kwamba vijana wa moja kama vile wale wapanzi mtaani Ibanda waliigeuza kuwa kiwanja ya mchezo wa kandanda. Matokeo ni kwamba raia walionekana kuteseka sana kwa kujielekeza katika shughuli zao za kawaida sababu tu ya kukosa uchukuzi. Watumishi wa serikali kama vile wa kipekee, wanafunzi, wachuruzi, wapasha habari, waganga, wafundi, waendesha biashara na wengine wote walilazimika kutembea kwa miguu, huku wasiojiweza walionekana kuchelewa na wengine kubaki nyumbani. Fateni hapa Prince Chentwali, kiongozi wa shirika la raia mtaani Bagira, kulingana na hali hiyo.
Que ce soit ku parking ya Bagira Place de l'Indépendance, que ce soit ku parking ya Chiriri, kote hakuna hata véhicule moya wala moto moya ilikuwa visible, na tukakutana kama kulikuwa mafasi kwenye kulikuwa érigé mabarricades sa vile kwa Institut de Bagira mu quartier Lumumba na ku hôpital Dr ya Chiriri, na hiyo ikatuma kabisa wafanyakazi fulani fulani hawafike kwa mafasi ya wakazi na hata wanafunzi nao. Na tunakutana kama mahôpitaux zote za Bagira wa médecin mengi wanatokea mu centre ville na hawa hawakuweza kufika vraiment kufasi zao za kazi. Hiyo tunaona kama itakuwa vraiment na conséquence sociale ya wakaaji, paske kuko mtu mwenye angelipenda atunziwe, lakini kupatana na hiyo hali hakuweza kutunziwa. Ndio kwa maana sisi kama shirika la raia tunaomba wakuu viongozi kwa ngazi zote wajihusishe kwa hiyo mambo. Kwa yote tunaomba général wa mpya angalie namna gani ataremedier kwa hii situation yenye inaleta tollé mu communauté.
Jambo lililoonyesha kuwa wahanga wa kwanza ilikuwa ni raia, lakini hata hivyo walionekana kuunga mkono hatua hiyo sababu ya ukiukaji wa haki za binadamu, pia ujeuri ambao ulikuwa umepitisha kipimo. Hali ilikuwa ni hiyo hiyo kwenye barabara Mudaka Miti Kavumu Katana. Kulingana na mwenzetu mpasha habari toka Miti, hakuna gari ya uchukuzi wa pamoja ambayo ilionekana barabarani. Matokeo ni kwamba soko kuu ya Mudaka haikukuwa na watu kama vile kawaida yake. Anahakikisha kwamba wasafiri wamoja walikuwa wakilazimishwa kupanda kwenye lori kubwa za kubeba mchanga na majiwe kwa kwenda Mudaka au mjini Bukavu kisha kulipa 3,000 au 4,000 pesa za Kongo. Watembeza pigipigi wamoja ambao walifaulu kupita kimagendo walikuwa wakipeleka watu tatu na kuwalipisha 3,000 au 4,000 pesa za Kongo kwa kila mtu. Kulingana na mambo haya, ofisi ya shirika la raia jimboni Kivu Kusini na shirika za uchukuzi pia movement za kiraia wanalazimisha kubadilishwa madarakani kwake kamisa jimboni wa polisi jemadari Roger Isio anayesimamia jimbo. Hatua hiyo ilichukuliwa ndani ya kikao pamoja na wapasha habari siku ya 4 tarehe 11 Aprili hapa mjini Bukavu wakati wa kuhitimisha mgomo huo wa siku tatu. Kwa hiyo kibarua cha kumuomba aondoke madarakani na kuenda nafasi ingine kimewekwa na kutangazwa tangu sasa. Kifupi cha kibarua hicho kinasomwa hapa naye Adrie Zawadi, kiongozi wa ofisi ya shirika la raia jimboni Kivu Kusini.
Ya kwanza tunashukuru raia wote wa Sud Kivu walioheshimu appel yetu ya kufanya siku 3 bila transport en commun mu ville ya Bukavu. Ile ilikuwa namna ya kipekee ya kuweza kujifaire entendre wakuu viongozi, kwa sababu tuliweza kuwafuata wakuu viongozi wa Police Nationale Congolaise, tulifuata viongozi wa kisiasa wa nchi ili tuweze kuwapatia malalamiko yetu, lakini hawakuweza kutusikia. Na tunafika kumwisho ya hizo siku 3, lakini tunaona kwamba viongozi hawakuweza kuheshimu wala kuouvrir porte ya dialogue.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti yako Louise Busane tutakuwa bila shaka tumehitimisha ukurasa wa uchambuzi huu wa habari, msikilizaji, kwa siku ya leo. Shukrani za dhati zikuendee wewe ambao umeweza kututegea sikio kuanza mwanzo hadi mwisho. Sitokosa kumshukuru pia kijana Jean Makelele Ekala Jaden aliyekuwa kwenye dawati la mitambo, ambaye amefanya hili na lile ili sauti yangu iweze kukujia vema hapo ulipo. Naitwa Nikodem Kashindi, Bon Samaritain, niliyekuletea uchambuzi wa siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu tulioshiriki nao nasema asante msikilizaji, endelea kufuatilia matangazo yetu ya redio ya kijamii Kivu.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.